Karibu.
Asante. Kuna sehemu nimetoka tu hapo nikaenda hivi hapo mbele mara moja nikaona somba kupita kukusalimia.
Uko peke yako?
Ndiyo, niko peke yangu.
Kwani shoga yako yuko wapi?
Ameenda huko kuna shughuli ameenda, mimi nitaenda baadaye.
Basi vizuri shemeji yangu, wewe karibu nyumbani. Hapa jisikie kama vile nyumbani kwako, kwa rafiki yako ndo nyumbani kwako.
Asante shehe, mimi niko tu nakusalimia, naenda maana ninapoenda nina haraka kidogo.
Shemeji unang'aa wewe, shemeji wewe. Uko vizuri sana shemeji yangu.
Asante shemeji.
Sasa unajisikiaje kama ukikaribia ndani?
Hamna shemeji, hata usijali, siku nyingine nitakaa tu ndani.
Mimi ukija ndani utakaa tu kama dakika mbili tatu, kama kwa unakokwenda unakwenda kwa mguu, mimi nitakuagizia bodaboda, atakuchukua atakupeleka mpaka unakokwenda na kukurudisha mpaka nyumbani. Alafu kingine sasa, nyumba yangu ni nyumba ya vinywaji. Kuna wine, kuna juisi ya embe, kuna parachichi, kuna vijuisi vya kila aina. Lakini sasa cha mwisho, usikia harufu ya nyama?
Nasikia, lakini unachoma nyama ndani leo?
Unasikia? Sasa ukisikia harufu ya nyama pua yako inasemaje hapo? Shemeji huyo. Shemeji lelelele. Njoo, una baya shemeji. Haya, twende shemeji. Fungua tu. Haya. Shemeji.
Shem.
Hebu kunywa maji kwanza. Kunywa maji kidogo wakati nasubiria juisi na nyama nyama zije, shusha koo kwanza.
Kwani kuniambia nyumba tunaishi peke yako?
Nakaa peke yangu shemeji yangu. Wala hakuna hofu yoyote. Ila nikimwoa rafiki yako Zuu ndo natarajia nije nikae naye sawa ndani.
Ni kweli, lakini Shem, Zuu ataenjoy, yani sio kwa nyumba hii. Hata ningekuwa mimi mwenyewe ningeenjoy. Kwa nyumba yote hii. Pazuri Shem, umejitahidi.
Asante, ndivyo kujichanga changa tu 200, 300, 400, 500 naiweka unajenga.
Kweli.
Kunywa maji, kunywa maji.
Asante.
Haya, wakati nyama naziandaa zinakuja, kunywa maji. Zipo kwenye oven, zinajipika pika kidogo zikae vizuri.
Yaani ndani nikisema nikae nilale tu siku mbili, tanenepa.
Udongo wakati Mungu anaumba umba hivi, yani alikuwa akosei. Kwenye shavu anaweka ka udongo kidogo, kwenye komo anaweka kidogo. Yaani safi kabisa. Kichwa? Basi itakuwa njaa hii. Hebu leta maji kidogo. Itakuwa na nini?
Shem.
Vipi? Kinauma sana?
Kinanigonga huko.
Pole. Pole, egema kidogo. Pole. Vipi hapo unajisikiaje? Shemeji. Shemeji. Kwisha. Wewe shemeji wewe. Basta. Oh, tayari.
Pesa na mapenzi, kipi niwe nacho? Mana kila siku naumia, kila siku nafikiria kipi niwe nacho? Mana kuna watu wana pesa lakini mapenzi wanayatafuta yanawatesa japo wana pesa.
Baba, shikamoo.
Marhaba mwanangu, jambo.
Sijambo.
Mzima kabisa.
Mzima.
Naenda wapi?
Naenda dukani, nimeagizwa.
Asubuhi yote kuzurura zurura umeanza. Aisha, umesikia? Mwanangu, nakushika kama mwanangu. Tulia. Usipende kuzurura ovyo. Mwenzako yu umepata bahati. Amepata mwanaume ni toka Vumba. Ana hela huyo. Ataka kumuoa. Tena wewe katika mizunguko yako angalia. Usiokote mwanamume ambaye hajitambui. Ametuahidi kutubadilishia maisha. Mimi kunitafutia kazi, kunipeleka nje nyumbani pale atavunja nyumba yote atajenga gorofa. Jichunge. Mabinti wa sasa hivi waga mnajisahau. Mkidanganya na chips yai tu kidogo, chips zake tu mnababaika. Sasa mwenzako ametulia akili, ametuliza akili. Rangi yake imembeba, amepata mwanamume wa kumuoa alafu na hela na sasampa. Tena wewe usirukeruke vibaya. Hapo mwingine mnaenda magetoni kwa wauni hapo. Kwa hiyo kuwa makini na kusikia kama mwanangu. Umeelewa?
Wewe mwanangu nderefu sana kuona rafiki yake tu. Kwa hiyo sitaki na wewe ulibikiwe, na wewe unataka kupata mwanamume mwenye hela. Siku siku nisikia umeenda kuolewa Nigeria.
Sawa baba, nimekuelewa, nitakuwa makini.
Haya sawa dukani.
Haya baba, bye.
Mama jambo lakini. Haya. Ndio mabinti kama hawa la kuwahusia. Wasema zamani sisi tunapenda sana kuwahusia watoto wetu. Sasa hivi wanajisahau wahusia watoto wao. Kwa hiyo tunapokutana kama hivi tunawakumbusha. Umeona? Mwanangu amepata bahati, amepata mwanamume mwenye hela, Mungu. Zogola kazi anayo. Anayo. Akajenga gorofa tu pale. We, nje gorofa ngora nichukua na mweka chini na kuwalinzi. Mimi nalala juu, nikangwa shughuli nikipiga swaki na temea mate. Pwa. Inga nini?
Brother bwana, nimepambana pambana kuja kumalizia hii.
Ah. 40,000 ilibakie.
40,000.
2 3, safi sana. Wewe kwa hizi siku 5 nilizokupa, siku ya 3 namalizia. Ah, wewe kiboko. Umetoboa. Au umetoboa?
Nilikuwa tunaomba bwana nisaidie nibebe kwa sababu hiyo hela nilivyoitafuta kiukweli Mungu mwenyewe anajua nimepitia magumu sana. Yaani niliokota mpaka chupa ili niweze kupata hiyo hela. Kwa hiyo naomba nibebe mdogo wako nitoke.
Sawa. Anayetoa anapata.
Anapata.
Huwezi ukala bila kuliwa. Lazima uliwe kidogo na ule kidogo. Sawa, sasa hebu ngoja kwanza niongee na huyu. Na huyu ananisumbuaga sana huyu. Huyu meneja sijui. Yaani mimi nampa kazi, yeye anashindwa kuwa mwelewa sijui kwa nini. Ngoja nimpigie kwanza hapa. Inaita. Halo. Halo. Salamu SK. Niambie ndugu yangu. Alafu unazingua salamu. Wiki iliyopita kwenye birthday ya jamaa yetu hujaja. Wewe unakuja bwana kwenye birthday za wenzako bwana. Diamond bwana anatuma hata michango, asipokuja anatuma mchango. Diamond ana shida, Babu Tale ana shida. Hata Mbosso nilimpigia juzi kakubali kuja. Kaja akatumuza tumuza pale ile power yake pale, nikapanda pale PDG nikamtunza tunza kidogo pale, mambo yakaenda. Salamu nazingua. Sasa nampigia meneja Bana Boy, hapokei. Nataka nijue maendeleo ile nyimbo ya yeye na Shakira ya kombe la dunia Marekani. Imefika views ngapi? Maana tulitarget milioni 10 ndani ya 24 hours. Sasa masaa 15 ilipiga kama views milioni 6.6. Sasa nataka nijue milioni 10 imefika? Maana wifi yangu inazingua hapa, sijaingia mtandaoni, wifi yangu inazingua hapa. Nataka nipigie watu wa mtandao wanirekebishie wifi yangu. Hebu niangalizie hapa. Ah, imefika milioni 12. Ah, tayari hiyo pesa hiyo. Tayari tulishakubana kabisa milioni 700. Hiyo imeingia hiyo. Sawa. Haya, hapo nipo naongea na msanii wangu mpya, nataka tumpush. Nataka ngoma ya kwanza kwanza fanya na Jux. Iwe zaidi ya ile happy sijui na enjoy, iwe zaidi ya hiyo. Baada hapo nimpige na Diamond, apigwe na Zuchu, apigwe na Mbosso, apigwe na Alikiba, tumalizie na Konde Boy. Akijana na yuko smart, yani kimuonekano yuko vizuri sana huyu. Salamu sikia utanimalizia vocha bwana. Haya ndugu yangu, haya. Salamu sikia bwana akiwa anaongea.
Salamu SK.
Mwanangu yule Salamu SK yule midevu midevu yule white. Mwanangu sana yule.
Say brother bwana, kiukweli nipambanie. Yaani nipambanie kwa sababu mimi mziki wangu nauamini sana. Na nitakapokuja kuingiza hela, yani mimi katika asilimia wewe utanifikiria wewe hela kunipa mimi.
Sawa. Mimi hili jambo bwana limekwisha ndugu yangu. Yaani swala wewe kutoboa liko mikononi mwangu. Sawa? Nadhani niandae document hizi sasa nikufanyia usajili, maana hii pesa ilikuwa imebakia kidogo tu, nikuandalie document, nimwite mwanasheria wangu hapa akujazie jazia kusaini saini passport size, tuwekeweke document na nini, kila kitu kikae sawa. Baada hapo nikupeleke BASATA, bodi ya filamu, si COSOTA kote nikupeleke ili ukafanyaje, ukasaini. Ukishatoka tu BASATA nakupeleka bodi nani COSOTA.
COSOTA.
Nakupeleka COSOTA. Yes, ili wakakusajili COSOTA wakujue kama msanii.
Sawa.
Unajua COSOTA wanawatambua wasanii wa kuimba. Yaani wa kuimba tu.
Pale hahusiki mwigizaji wala hahusiki mtu wa sarakasi. Yaani COSOTA ni mtu wa kufanyaje? Wa kuimba. Kwa hiyo sasa hapa nipe siku tatu.
Tatu.
Siku ya nne kwa Moko. Utachagua sasa wewe, nikupeleke kwa Zombi au nikupeleke kwa Moko. Utachagua wewe. Mimi sitaki unipe jibu saa hizi. Unitumie tu message blaza, kwa Zombi au kwa Moko. Baada ya hapo utachagua sasa Kenny au Joma. Utachagua director gani ya kushoot mziki wako. Baada ya hapo nianze kurelease kwenye TV kubwa kubwa, kwenye redio kubwa kubwa, mitandao ya kijamii sijui na nini, blogi zote na chafua. Wiki moja tunakuwa ni mwingine hapa Tanzania.
Nitashukuru sana brother.
Asante sana.
Nitashukuru. Yaani mpaka naishiwa maneno. Sasa hapa basi mimi ngoja nikuache. Nafikiri nitakuwa nakupigia simu mara kwa mara kutaka kujua kitu gani kinachoendelea.
Haina shida, haina shida. Karibu sana.
Shukrani sana bwana.
Karibu sana.
Haya.
Haya. Chakula vipi?
Asante.
Haya haya. Ah, ambao hata nikavumba. Natoka da naenda kuishi wapi? Natoka da naenda kuishi wapi? Ila huyu meneja ni utafute tu. Jina mimi niwe meneja. Hivi COSOTA kweli wanasaini waimbaji? COSOTA wanasaini waimbaji. Unajua mimi nalisikia tu hilo jina. COSOTA, COSOTA. Tutajua mwisho.
Shoga yangu bwana, hata ulivyokuja naombea nashindwa hata kuvumilia.
Wewe tena. Mr. Misifa kama wewe. Yaani ndo kwanza nimefika nafikisha tu mguu wangu pe. Hata sijapumzika hujanipa kiti nikakaa unawaza umbea kweli mwanamke wewe.
Ubuyu tunaula tukiwa hivi wima wima shoga yangu. Zuu sikaya bananga.
Abananga kivipi tena?
Ana kibendi shoga yako.
Mwenzetu ana mimba. Ana kitumbo, mrembo yule. Mbona maajabu ya Musa. Haya, hiyo mimba kakwambia nani?
Kaja hapa jana nakuja kuniambia shoga yangu mimi nina mimba na hisi itakuwa sijui akavumba sijui nini na nini. Kachanganya wanaume wawili kwa wakati mmoja. Sasa hapa haelewi mimba ni ya nani.
Wewe una uhakika hiyo mimba kweli itakuwa Kavumba? Au jenja jenja zake tu? Yule maskini kapuku kaishiwa kwao, kwao maskini kawa kutupa. Anaona Kavumba ndo ana hela, kaenda kubeba mimba huko anampelekea Kavumba. Mimi hilo swala hata sijalipokea na sijakubaliana nalo. Wewe unaamini hilo?
Shoga yangu, mimi na wewe hatujui. Anayejua ni huyo.
Yule mwenzako umemwona alivyochangamka changamka, yani kajanjaruka. Asubuhi ana Beno, mchana sijui ana nani nani, jioni ana Kavumba. Sio kweli. Afu kwa Kavumba hajaenda sana. Mimi nakataa kabisa. Mimba gani hiyo ya wiki moja? Sio kweli. Ka. Labda ningekuwa nimebeba mimba hapo sawa. Sijui ingepitia wapi.
Wewe nishakuona unaleta habari za wivu. Huo wivu unamuonea wivu mwenzio, sikiza kama bebea si mimba Kavumba si nani, unamuonea wivu. Nishapata taarifa zako wewe.
Shaanza kuingiza mengine. Sikia nikwambie. Afu wewe naona unanitafuta sana. Yaani wewe na Zuu, baba mmoja, mama mmoja. Kasoro ukoo tu ndio mmepishana. Hivi unajielewa unachokiongea wewe? Mimi na nani ambaye ana wivu hapa? Mimi Kavumba nampenda na ninamhitaji katika maisha yangu, lakini Zuu pale anaenda tu kuigiza kwa ajili ya hela. Mimi Kavumba hata kama nimempenda sijampendea hela, nimempenda tu kwa mapenzi yangu.
Haya, mimi yangu hayo. Kama ya Kavumba kama ya Beno mimi sijui.
Sasa sikia nikwambie, yani pale kwa Kavumba mimi ndo mzizi. Yaani Zuu ni majani tu, muda wote anakatwa na kusagwa sagwa anatupa huko bondeni. Yaani kama hii vita mimi ndo gadi upo. Eti mimba ya Kavumba. Huyo Beno alikuwa wapi muda wote hajabebea mimba, hajabebea Kavumba? Wewe ujiongezi. Ile tekniki wanataka kutafuta hela pale. Afu wewe nishakuona wewe ni nduila kuwili wewe. Ukikaa na Zuu unaniongelea haya, ukikaa na mimi tunamuongelea Zuu. Kitakulamba. Nikwambie tu kweli.
Shoga yangu umezidi. Wewe unamuonea wivu mwenzio kisa yupo na Kavumba. Ah, chani punguza huo wivu usijionyeshe hadharani.
Mimi nasikia mpaka mwili umenisisimka hivi kweli Zuu amebeba mimba. Mimi niko hapa hapa. Sisi kubaliana na hili swala. Kama vipi mimba tutaichokonoa mpaka itoke.
Bro, najua kwamba nitakuwa nimekosea kwa sababu nimechelewa sana kuweza kufika kwa wakati, lakini ndio hivyo tu blaza, kama kawaida nilivyokuambia, naomba tuweze kunisupport ili niweze kufika mbali, kwa sababu napenda sana mpira na natamani niwe kama kwa mfano kama Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, ili niweze kufika mbali. Kwa hiyo natumaini hata hapa nilipofika na mpaka sasa hivi hapa naona sasa njia yangu inaenda kuwa sahihi, na zile ndoto ambazo nimeziwaza kwa muda mrefu natumaini zitatimia sasa kupitia wewe hapo. Kwa hiyo nakuomba sana blaza uweze kunipush ili niweze kufika mbali.
Kwanza nikupe sifa zako.
Ndio.
Unafanana na Rushine The Rock.
Beki wa Simba Sports Club. Yaani karangi kako na the way ulivyo unafanana naye kabisa. Lakini kamnyeo kako ni kama mchezaji anaitwa Neymar kutoka Brazil. Yaani wewe Mungu alichokifanya kwako ni kukushushia kipaji cha mpira. Usijieleze sana. Mimi na jicho la kumtazama mtu kipaji alichonacho. Ndio maana nilikwambia kwamba 100% na kwenda kukupa nafasi ya kuweza kucheza mpira.
Na
Hakuna klabu inayoshiriki ligi kuu Tanzania, shirikisho, sijui uko Muungano Cup, sijui CAF Federation, sijui Championship, hakuna mimi viongozi wasionijua.
basi sawa bro, mimi nitashukuru sana na kwa sababu muda mrefu sana nikiwa nawaza hicho kitu. Hatimaye sasa natumaini mpaka sasa hivi kinaenda kinaelekea. Kwa mimi nakushukuru sana.
Unacheza namba ngapi uwanjani? Namba ngapi?
Mimi nacheza namba 10.
Ah, Aziz Ki namuona, Allan Okello huyu hapo. Nakuona kama Mpanzu vile, nakuona kama Chama Clatous Mwamba Lusaka. Yaani nakuona una hasa, yani vile vipaji vya watu wote vile.
Ndio.
Nataka uwe navyo wewe. Sawa?
Ndio.
Mimi nakupeleka timu moja inaitwa Majimaji FC.
Kweli?
Majimaji FC ni klabu ambayo sasa hivi inatazamiwa katika jicho kubwa. Pale utakupeleka kama miezi 6 ili ukajifunze zile za kumpushi mtu ukiwa uwanjani, kumpushi na kutafuta goli pap. Alafu baada ya hapo sasa utachagua kati ya Yanga au Simba.
Mimi sana sana nilikuwa natamani hata nicheze Yanga.
Pale Engineer Hersi, mimi ni simu hiyo.
Moja.
Mo Dewji, Ahmed Ali simu hiyo. Au nimpigie moja hapo hapo.
Hapana bro. Mimi mpaka sasa hivi imeshatosha brother.
Eh?
Imeshatosha. Yaani nishakuamini kabisa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hata haja ya kusumbuka.
Basi haina shida. Mimi nitampigia baadaye Engineer Hersi. Nitampigia na Ally Kamwe, nitazungumza nao vizuri, lakini Majimaji FC ni timu ambayo inakufaa sana. Ukianzia pale Majimaji FC, maana yake ukija huku Yanga unakuwa umeshachukua namba za watu. Ila usijali, engineer mimi ni simu moja. Kila kitu kitawezekana. Sasa tusimalize utamu.
Ndio.
Maliza hicho kiasi kilichobakia. Nipe, utanishukuru baadaye.
Sawa.
Yaani wewe hapo kumtoa namba pale Allan Okello dakika 0 Allan Okello anatoka.
Na ndio ilikuwa imebaki hapo 30,000.
Okay. Sawa sawa. Ndio ilikuwa imebakia hii.
Ya, hiyo.
Kwa tumemaliza manake.
Ndio.
Kwenye 500,000 tumemaliza 30,000.
Ndio.
Nikwambie kitu, 500,000 yako unakwenda kupokea mshahara wa milioni 40. Wewe ni mweupe, utakuwa unaonekana kama vile Mwarabu, kama vile mzungu, utakuwa na thamani kubwa sana kwenye ligi yetu. Maana hakuna mchezaji mweupe afu Mtanzania.
Nitashukuru sana brother kwa sababu nimepambana kwa muda mrefu na pia nimekutana na watu wengi sana wamenitapeli, wamefanyeje.
Hakuna shida. Hapa ni kwangu, hii nyumba ni ya kwangu. Sidaiwi kodi, sidaiwi pango, chochote sidaiwi. Dokumenti zote nazo ndani. Kwa kuwa na amani. Karibu sana.
Haya bro.
Yaani wewe Gamondi ameshakuweka kwenye listi. Kashakuweka kwenye listi ya timu ya taifa. Vijana kama hawa bwana. Safi sana.
Maisha yangu Mungu ndiye mpaji, na imani napambana na kipaji. Ipo siku Mungu atanipa mtaji, na mimi niwe kama wale mana. Kuna siri kubwa kati ya leo na jana, sitokata tamaa, sitochoka na pambana. Ipo siku Mungu ataniona, atanibariki, na mimi vidonda vyangu vitapona. Maana kila siku shida, kila siku changamoto, kwa wenzangu baridi, la kwangu